Mtume alipita akaona makaburini watu wanaadhibiwa. Wewe ukipita saizi makanyagio huwezi ukaona watu wanaadhibiwa, ila umeambiwa tu waombee nini? Dua. Akasema innahuma la yu'adhabani, hawa wawili hawa saizi wanaadhibiwa. Kisha Mtume salama akajua kwamba kwa kuwa nimewambia hawa wanaadhibiwa, watajua, wanaweza wakadhania labda walikuwa washirikina au ndio makafiri wakubwa sana kwenye hii dunia. Mtume salama akaendelea kuambia wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa, kwamba msizanie kwamba wanaadhibiwa walikuwa waovu kama wale washirikina. Hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Kisha Mtume swalla salama akawaambia amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika haya makaburi, fayuadhabu fil bauli, anaadhibiwa hivi sasa hapa kaburini kwa sababu tu ya mkojo. Alikuwa akikidhi haja ndogo, mkojo unamrukia rukia kama anamwagilia bustani. Amefika mkojo umembana, ametafuta sehemu, kasimama, anamwaga bila kufata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kuangalia upepo unatokea wapi, aende opposite na upepo, asiuelekee upepo, bila ardhi ni kavu, badala achuchumae kasimama, matone yanamdondokea miguuni kama vile bomba mvua, anavaa suruali yake huyo, anaondoka. Unaenda kuadhibiwa. Na katika hadithi hii wanachuoni wanasema hii ni dhambi ndogo, lakini huyu mtu anaadhibiwa. Kumbe kufanya dhambi ndogo mara nyingi zaidi bila tauba inapelekea kuwa dhambi kubwa, inapelekea mtu kuadhibiwa. Ndio maana hawa kupitia tu huu mkojo wanaadhibiwa kaburini. Na mwingine akasema wa amma al-akharu, na ama huyu mwingine fayuadhabu fil ghiba, anaadhibiwa kwa sababu alikuwa anafanya ghiba. Yeye kazi yake ni kusema tu watu, ndio anajisikia raha. Asiposema watu anaona siku haijaenda vizuri. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Basi anafanyaje? Anaadhibiwa. Ni dhambi ambayo ameitafuta kwa gharama nyepesi sana, ni kutikisa tu ulimi na mdomo wake, fulani yeye, fulani yeye, fulani yeye, anaadhibiwa kaburini. Ndugu zangu katika imani, na watajia wanachuoni watatu tu walioifahamu ghiba, alafu tuone. Wa kwanza anaitwa Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, katika masahaba na makhalifa. Aliwaambia hivi baada ya kufahamu ghiba, alaikum bidhikri llahi ta'ala fa innahu shifa. Alaikum, ninakuhusieni au juu yenu nyinyi, juu ya kumcha Allah, juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya adhkari, kwani kufanya hivyo ni tiba. Adhkari ni tiba ya moyo. Kwa hiyo ninakuhusieni hivyo. Lakini akamalizia wa iyyakum wa dhikra nasi, na ole wenu juu ya kufanya dhikri za watu, yani kuwataja watu, kuwazungumzia watu. Fa innahu daun, hakika jambo hilo ni ugonjwa. Kutaja watu ni ugonjwa. Ndio maana ghiba wanachuoni wameweka katika matendo ya moyo, ni katika amradhul qulub, maradhi ya moyo ni ghiba. Kama ambavyo mtu anakuwa na maradhi ya moyo kama shirki na vingine, moja ya maradhi ya moyo ni ghiba. Kama Allah alivyosema fi qulubihim marad, katika moyo wao wana maradhi, moja hiyo ni hii ghiba. Mtu unakuwa moyo wako muda wote, ili upate utulivu ni lazima umseme mtu. Unakosa utulivu nje ya kutomsema mtu, huo ni ugonjwa. Huyo alikuwa ni Umar al-Faruq. Wa pili ambaye tunaenda kumalizia huyu, kisha anayefuata tutamaliza khutba yetu, ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Abbas, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubaka, ukitaka kutaja aibu za watu wengine, zikumbuke kwanza aibu zako. Zikumbuke kwanza aibu zako. Wewe ni binadamu, sio malaika. Unafanya makosa. Kama unafanya makosa, wewe usiwe mtu wa kwanza kuhukumu makosa ya wengine. Huo muda unaofikiria kutaja aibu za wengine, fikiria aibu zako kwanza. Wewe umefanya mangapi kwa siri wakati sisi hatukuoni? Hilo unaloenda kulisema umeliona kwa wenzio, mwenzio kalifanya hadharani, sawa, unaenda kumsema. Wewe ulivyokuwa sirini hakuna aliyekuona, labda sawa atakusema. Umefanya mangapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na raqibu na atida ambao wako kulia na kushoto wameshaandika, ambao siku ya kiyama yatakuja kutajwa, pengine ni mazito kuliko hayo unayoyasema kuhusiana na ndugu yako. Hayo umeshayafikiria namna gani hayo unayatatua mpaka ukimbilie kusema aibu za watu wengine? Kwa hiyo Ibn Abbas anatupa alert kwamba ukitaka kuwasema wenzio, fikiria kwanza aibu zako, utaona uzito kwamba Sawa, huyu mtu kakamatwa ameiba 10,000, mimi mbona nimefanya dhambi kubwa zaidi kuliko yeye juzi usiku. Kwa hiyo ya Allah nisamehe, lakini msamehe na ndugu yangu, sisi sote ni madhaifu. Vile vile mtu wa mwisho kabisa ambaye tunamalizia hotuba yetu ni Amr ibn al-As, naye ni katika masahaba. Anasema mara Amr ibn al-As, Amr ibn al-As huyu alipita ala baghlin mayitin, katika farasi ambaye alikuwa amefariki. Akapita, alikuwa huyu mnyama amefariki, ameoza, anatoa harufu. Faqala, akasema libaadhi ashabihi, kwa baadhi ya masahaba zake ambao walikuwa nao katika ule msafara, li an yaakula ar-rajulu min hadha hatta yamla batnahu, mtu kula mnyama huyu aliyeoza anayetoa harufu mpaka tumbo lake likajaa, khairun lahu, ni bora kwake, min an yaakula lahma rajulin muslimin, kuliko mtu kula nyama ya ndugu yake Muislamu. Akimaanisha ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tusiwafanyie watu ghiba, kwani kufanya hivyo ni kula nyama za ndugu zetu Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hayo ndiyo yaliyokuja katika masala mazima ya ghiba. Yamekuja masala mengi na tahadhiri nyingi juu ya masala mazima ya ghiba, na nimesema kwamba ghiba imefananishwa na mtu aliyeua au aliyopola mali. Ni kutokana na khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wada, katika yale maneno mazito ambayo ni maarufu, sikuweza kuyasema, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakumbusha masahaba zake kwamba hii ni siku gani? Wakasema ni siku tukufu. Huu ni mji gani? Ni mji mtukufu. Huu ni mwezi gani? Mwezi mtukufu. Kisha akawaambia basi kuanzia leo damu zenu na mali inna dima'akum wa amwalakum wa irdhukum haramun alaykum mithla yawmikum hadha, kwamba damu zenu kwa maana mali zenu na heshima zenu ni haramu kama siku yenu tukufu hii. Kisha baada ya hapo akasema la tarji'u ba'di kufaran, msirejee baada yangu mimi makafiri, kwenye ukafiri. Yadhrib ahadukum riqabu ba'd, mmoja wenu anapiga anaua shingo ya mwingine. Vile vile imekuja pia katika hadithi ambayo imezungumzia usawa wa haya madhara ya mtu kupola mali na kupola mali pamoja na kufanya ghiba pamoja na kuwa nafsi ambayo haina hatia. Kutokana na muda siwezi kuzungumzia kwa sababu ni hadithi ndefu, siwezi kuizungumzia hapa, lakini yote yanaingia katika kufanya dhambi ya kufanya ghiba pamoja na kufanya hayo makubwa, yote yanaingia katika madhambi makubwa. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka anta samiun qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalam.